Jaribu kupigia simu hapana, sika simu hii ndugu yangu hii sijui kichwa yake kama mbaya. Ero.
Hey, Ero.
Suba oleng.
Eh.
Unajua nimekuja kutoka Narok, lakini najua nimepigia ndugu yangu simu, anaitwa Lamisiguni.
Eh. Inasema
Natafuta kwa simu hapana patikana. Nasikia tu akipiga simu mwanamke anaongea anasema mteja wa nambari unapiga patikani kwa sasa.
eh. Fanya hivi, Ero.
Ero suba.
Acha nikusaidie wewe.
Ero.
Mimi hiyo simu kulingana venye nasema ni kama una credit. Sasa ningeomba kama unaweza kuwa na 100, unisaidie niweke credit hapa hivi.
Ero. Niko nayo lakini hatapatikana kwa simu yako.
Eh. Atapatikana sasa kama hapo ilikuwa inasema atapatikana ni credit ndio hukuwa nayo. Eh, atapatikana. Eh. Sasa Ero, soma hiyo namba tusikie.
Jaribu nambari yake ya simu 07 02.
Eh. 07 02.
We jaribu, unajua niko na wasiwasi.
Pale utalala.
Hapa je nitalala.
Ah, Ero huko ndo nyumbani bwana. Tuwezi atapatikana. Eh. Hello? Ati? Eh.
Oh.
Ero, dakika 2 peke yake Ero.
Hey. Ninakusubiri kwa muda na furaha.
Ni salama lazima nikusaidie.
Yes. Sasa hii mtu ameendea wapi? Sasa angalia, mimi napatia credit ya simu, napigia mtu simu, tena mimi naona yeye amatoroka na sasa mimi nitarudia wapi sasa? Nitarudi aje Kajiado? Ninajaribu kupigia ndugu yangu simu, anaitwa Ole Misigudi. Sasa hapatikani kwa simu. Hii mtu napatia pesa ametoroka wapi?
Ero, shida gani?
Mimi unajua niko na wasiwasi. Nilikuwa nimekuja natoka Kajiado. Mimi amakuja nilikuwa nakuja kuona ndugu yangu.
Sasa ningeomba kama unaweza kuwa na 100, unisaidie niweke credit hapa hivi.
Niko nayo lakini hatapatikana kwa simu yako.
Eh. Atapatikana sasa kama hapo ilikuwa inasema atapatikana ni credit ndio hukuwa nayo. Eh, atapatikana. Eh. Sasa Ero, soma hiyo namba tusikie.
Jaribu nambari yake ya simu 07
Eh. 07.
Sufuri na Voki kwa hii mtaa yetu ni mtoto mbaya sana, mjanja zaidi.
Ero. Ero.
Ulikosa kumpa pesa.
Hii kijana anaitwa Voke hii.
Eh, huyo kijana mjanja kabisa.
Gani huku?
Kama wewe ni mgeni, ile kitu utafanya siwezi kupeleka kwangu. Utaenda kwa kanisa hapa karibu ulale na uombee huyo kijana. Kuna pepo inamsumbua kwa kichwa yake. Enyewe haukuwa mtu mbaya, lakini kitu imemuingia, pepo mbaya.
Hii upepo ya kupita juu hapa kwa upepo juu. Ama unasema upepo gani?
Ana pepo ya shetani, shetani imemuingia kwa kichwa. Sasa ndiye anafanya hii mambo ambayo sio mzuri.
Shetani mchafu.
Eh,
Shindwe.
na uko na mia nipigie huyo ndugu yako simu kama tunaweza pata.
Hero mimi nimemaliza, sina kitu hata nikipiga magoti saa hizi. Hakuna pesa yote niko nayo.
Sasa takusaidia namna gani?
Nimebaki bure. Sasa mimi
Sasa ile kama huna chochote, nenda kwa kanisa ulale.
acha niende kwa